Za dunia zikupite kuliko jehanamu. Heri warembo wa dunia wakupite kuliko jehanamu. Heri anasa za dunia zikupite kuliko jehanamu. Heri utajiri wa dunia ukupite kuliko jehanamu. Heri wazuri wa dunia wakupite kuliko jehanamu.
Shalom, shalom na wasalimu nyote katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. Ni wakati mwema ambao ufalme wa mbinguni upo duniani, na wale wenye macho yaliyofunguka, macho yenye kiu ya kumtazama Mungu watamuona. Maana macho yako yakiwa na kiu ya ufalme wa mbinguni, nawe ukatii maagizo upewayo na Bwana, ndipo utakapouona ufalme wa mbinguni ukikujilia. Ulimwengu haujui huo ufalme wa mbinguni upo wapi. Maana wengi watakuja nyakati za mwisho wakienda huku na huku, wakikimbia huko mjini, vijijini, wakitafuta ukweli, wakitafuta ufalme wa mbinguni. Lakini amini mimi nawaambieni, ufalme wa mbinguni hauji kwa kusikilizwa ama kutafutwa, bali ufalme wa mbinguni unakaa ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ukikaa ndani yako, lazima utafute ndani yako iwe vizuri, ili upate kuurithi ufalme wa mbinguni. Nina maana gani? Ufalme wa mbinguni utauingia tu kama utaingiwa na Roho wa mbinguni. Na Roho wa mbinguni huwa anaingia kwa mtu aliyejikana dunia, akaacha matendo ya zamani, akawa kiumbe kipya, akafanyika mwana wa Mungu kwa uwezo wa Injili. Kuna watu wamefanyika wana wa manabii wao, manabii wa uongo. Kuna watu wamefanyika wana wa wachungaji, lakini wewe tafuta kufanyika mwana wa Mungu. Maana mwanadamu anaweza kubadilika. Nani alijua Anania anaweza kudanganya wakati alikuwa mmoja kati ya kundi lililomtukuza Mungu mahali pale pakatikisika wakati mitume waliachiliwa toka gerezani? Haleluya! Ni nani angefikiri kwamba Yuda ambaye amekula na kunywa na Bwana akakunywa kikombe kimoja na mwana wa Adamu anaweza akamsaliti kwa vipande 30 vya fedha? Watu mnamsema Yuda, lakini ninyi ni Yuda wa kizazi hiki. Maana unamsaliti Mungu kwa matendo yako. Unamkiri kwa kinywa kwamba Bwana Yesu Kristo ameniokoa, lakini matendo yako yanamdhihaki, matendo yako yanamdhalilisha, matendo yako yanamfanya atukanwe na wanadamu, matendo yako yanamfanya dunia imchukie. Ni ukweli, ni wazi sasa hivi dunia inamchukia Mungu sana kwa sababu ya makanisa. Watu wanasema tunamsubiri mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni kanisa. Kwa sababu kanisa linampinga Mungu 100%. Sasa hivi jazwa na Roho Mtakatifu, nenda kwa kanisa lolote, watakupinga, maana ni wapinga Kristo. Hata katika taifa la Israeli unaona Mafarisayo waliokaa masinagogi wakisoma Torati na sheria ya Musa, wao ndio waliompinga mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu akasema ya kwamba mwana wa Adamu amekuja kwa walio wake, lakini wamemkataa. Wenye dhambi, makahaba, walevi na wachawi na wapiga nondo na wengine ndio walimkubali wakatubu. Na tunamuona kweli yule Zakayo akamkubali, akaamua kwamba yule niliyemnyanyasa sasa. Sikiliza, kwa wewe kutubu dhambi, Zakayo alisema nitamrudishia kama nilimnyang'anya mtu mali yake nitamrudishia mara mbili. Yaani ina maana kwa wewe kuacha dhambi lazima ukubali kwamba umekuwa mwenye dhambi.
Ukishakubali sasa, anza kujifunza. Sio kwamba ukiwa upo nje ya kanisa ndo utakuwa mwenye dhambi. Nimekuambia dhambi zipo kanisani. Ndio maana utaona ukitaka kujua kanisa ni mpinga Kristo, utaona kwamba mambo yaliyopingwa na kukemewa na Biblia ndo yamo makanisani. Injili zilizopingwa, Paulo akasema, na itakuwa siku za mwisho, Roho asema waziwazi, wengi watajitenga na imani ya kweli, wakifuatisha mafundisho ya uongo, wakifuatisha maunabii za uongo, wakijazwa na lugha za uongo, wakijazwa na Roho Mtakatifu wa uongo. Na zitakuwa siku za hatari. Wengine watakataza wengine kuoa, ya kwamba sijui nimejifanya nani, wanasema nimejifanya toashi, sijui nini nini. Watawakataza wengine kuoa na kuoleka. Haleluya! Maana kanisa limekuwa mpinga Kristo. Ukitaka kujua mtu ni mpinga Kristo, Kristo ni nani? Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Kristo ni neno. Maandiko yanasema neno alifanyika mwili nasi naye akakaa pamoja nasi. Nasi ni nani? Aliyeandika kitabu cha Yohana ni mtume Yohana mwenyewe, na Yohana anasema nasi, yaani neno alifanyika mwili akakaa pamoja na mitume watakatifu, akina Petro, akina Yohana, akina Stefano, wa mitume watakatifu. Sasa kumpinga huyo neno, neno alisema mimi neno la uzima, ni kupinga mahubiri yake, ni kupinga alivyohubiri. Mungu amehubiri utakatifu na ondoleo la dhambi, wewe unahubiri mafanikio, ni mpinga Kristo. Haleluya! Mungu ameweka ahadi zake. Yesu Kristo wa Nazareth ndiye Mungu. Bwana Yeshua ndiyo Mungu, ndiyo Mungu wa mbingu na nchi. Wewe unasema mwana wa Mungu aliye hai ameniokoa. Hakuna. Makanisa yanampinga Mungu kwa sababu unapoishi dhambi tu umepingana na Mungu. Unapokosa maombi ndani yako umepingana na Mungu. Unapokosa kusoma neno, Mungu anatafutwa kutumia. Ukitaka Mungu atokeze ndani ya maisha yako, unakumbuka waraka wa kwanza wa Petro 1:15 inasema, iweni watakatifu kama yeye alivyowaita, yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anatafutwa kutumia utakatifu. Utakatifu unakuja kwa nini? Kwa kusoma neno la Mungu, ukajua mabaya na mema. Ukitenda mema mengi unakuwa mtakatifu. Na mema ni nini? Watu wanadhani mema ni kuchukua ukiwasaidia mayatima na nini. Mema ni kuacha dhambi, ni kila matendo yaliyo kinyume na ubinadamu ndo dhambi. Namaanisha roho mbaya ni dhambi, namaanisha hasira ni dhambi. Kila matendo yaliyo kinyume na ubinadamu ni dhambi. Maana ukimshikia mtu hasira ndani yako, inamaanisha utawaza hata kumuua, na kwa kuwaza kwako umeshatenda katika roho. Haleluya! Maana Mungu anahesabu huyo amewaza atamuua mwenzake, inamaanisha angekuwa na nafasi angemwangamiza. Kwa hiyo ni muuaji. Mtu anapowaza usherati, inamaanisha Mungu anakuhesabu msherati, maana anajua kwamba huyu mtu angekuwa na nafasi ya kutenda usherati angetenda, lakini hana nafasi, kwa hiyo ni msherati. Apewe sifa Yeshua. Amini maneno yangu mtaokoka, maana mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mungu wa kweli atakayewaokoa wanadamu na ile tanuru ya moto wa milele. Kila atakayesadiki maneno yangu amepita toka mautini mpaka uzima wa milele. Nitakakokuwa ndipo mwanangu atakakokuwa. Maana ufalme wa mbinguni ndio huu, wamjue Baba Mungu wa pekee na Yeshua aliyetumwa. Ndio maana Biblia katika Agano Jipya, vitabu ambavyo alihubiri mwenyewe Bwana Yeshua Kristo wa Nazareth, alivyohubiri vitabu hivyo mwenyewe, alikuwa anajizungumzia tu unabii unayemhusu kuja kwake, na anasema, anawaambia wanadamu mapenzi ya Mungu. Haleluya! Maana injili ya kweli ni uweza, ina nguvu ndani yake ambayo inabadilisha maisha ya mtu. Sisemi itakupa pesa na magari.
Injili ya kweli haimpi mtu pesa na magari. Injili ya kweli inakubadilisha mfumo wa maisha yako na inakuweka kuridhika. Uwe navyo usiwe navyo, umeridhika. Yaani inamaanisha injili ya kweli huwa inalenga maandiko kutimia kwako. Imeandikwa utauwa na kuridhika ni jambo bora sana. Utauwa ni utakatifu na kuridhika. Kuna watu waridhiki na wanasema ni watakatifu. Nasema iweni na kiasi, mkikesha na kuomba, maana shetani kama ibilisi, kama simba angurumaye, anatafuta mmoja wenu ameze. Utauwa na kuridhika. Kupenda hela ndo chanzo cha upotovu. Ndio maana waimbaji wa nyimbo za injili kwa kupenda pesa wameingia devil worshiper. Wahubiri kwa kupenda pesa wameibadilisha injili. Sasa hivi Mungu anayeabudiwa kanisani ni sanamu inayoitwa pesa ama hela. Hiyo ndo sanamu ya kanisa. Ndio maana mhubiri wanapenda sana pesa, wamekosa kumkumbuka Mungu wao. Na wamesikiliza haya maneno yangu, asema Bwana majeshi, ya kwamba ipo siku mtazitupa hela zenu kwenye njia panda, mkidondokwa na machozi, mkiutafuta utakatifu mlio udharau ule. Atakaye mdharau Mungu ni sharti atupwe jehanamu. Mungu ni nani? Mungu yupo sasa duniani. Mungu ameshuka kutoka kwenye ufalme wa mbinguni, anatembea duniani akilikusanya kanisa lake takatifu. Mungu ni mtakatifu. Kwa mimi kujitokeza kwako lazima uwe mtakatifu. Wengi mnajiharibia muda mkikaa katika makanisa ya uongo, makanisa baridi. Imeandikwa, wewe si moto wala baridi, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Ufunuo 3:16. Mtu baridi ni mtu mwenye dhambi. Mnakaa kwenye makanisa yenye dhambi, mnasema sio mpinga Kristo. Maandiko yanasema yule mtu wa uharibifu, mtu wa kuasi. Kuasi ni nini? Mtu wa kutenda dhambi. Kuasi ni kutenda dhambi. Kwa hiyo kanisa lolote linalotenda dhambi ni mpinga Kristo, maana linamjua, linampinga. Ndio maana mtaona wakinipinga mimi Kristo. Kwa sababu gani? Hawaelewi mahubiri yangu na hawanipendi kwa mioyo yao yote. Wamerarua mavazi yao, lakini hawajararua mioyo yao. Wanasema wananipenda kwa vinywa, lakini moyoni mwao wapo mbali na mimi. Mungu hapendwi kwa mdomo tu. Ndio maana alisema wengi watasema, Bwana hatukutabiri kwa jina lako. Watu wanadhani ukijaza na Roho Mtakatifu, ukinena kwa lugha, ukifanyafanya nini nini nini, kwamba ndio umeokoka. Uokovu ni kugeuka mbali na matendo ya zamani. Hata ukinena kwa lugha za malaika, bila upendo ndani yako umekufa. Hata unene kwa lugha za makerubi, kama hujageuka mbali na dhambi za dunia, wewe utaingia jehanamu na hizo lugha. Ribo sika la mandresai, remo sila masia rinaya. Maana lugha ya kweli ya Mungu huwa inakuja baada ya matakwa, baada ya mtu huyo kuwa mtakatifu. Utakatifu hautafutwi kwa muda, kwa kipindi kwamba nachukua miezi 3 kutafuta utakatifu. Utakatifu ni maisha ya kila siku mpaka siku nitakakotoka duniani. Inamaanisha utakatifu unakuja kwa silaha kadha wa kadha, na silaha ya kwanza ni maombi, silaha ya pili ni neno la Mungu, silaha ya tatu ni sifa. Kumsifu Mungu kuna wastahili wanyofu wa moyo. Nyosha moyo wako mwanadamu kutumia maandiko yangu matakatifu. Unyoshe mapito yako kutumia maombi matakatifu. Sema na mimi nitakujibu mwanadamu. Bora uombe kulingana na maandiko. Imeandikwa, ombeni lolote kwa jina langu. Kwa jina langu. Ninyi mnachanganya, oh Yehova, asante Bwana, asante Jehova, asante Yawe. Kwa jina langu, mwana wa Adamu alisema, kwa jina langu nami nitawajibu. Baba aliye ndani yangu atukuzwe. Ribo sika la maendresai. Mungu anatafutwa katika haki. Haki ni nini? Mwenye haki ni mfano wa Daudi.
Mwenye haki ni mfano wa Ayubu, mtu aliye tayari kustahimili majaribu, mtu aliye tayari kung'ang'ania imani. Kama huko tayari kung'ang'ania imani, wewe haujaokoka. Kwa sababu katika maandiko yote tunaona watu wanang'ang'ania imani. Paulo aling'ang'ania imani. Stefano anapigwa mawe na kuuawa aking'ang'ania imani. Kwa hiyo imani ya kweli haipendwi na dunia, na imani ya kweli hung'ang'aniwa na watu walioikubali. Yaani wanakuwa na uwezo na ufahamu na neema inayozidi wengine. Kwa sababu makanisa yanampinga Kristo. Ndio maana sasa hivi jazo la Roho Mtakatifu, ama anza tu kuhubiri ukweli ya kwamba dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya uzima wa milele, karama ya rohoni ni uzima wa milele. Uone kama makanisa hayatakupinga. Sio kwamba hata unanena kwa lugha, sema tu dhambi inaua na utakatifu unaokoa. Watakataa. Watasema unaleta masharti mengine. Oh, Mungu ni upendo. Oh, Mungu ni upendo. Lakini hawajui kwamba Mungu aliwapenda sana watu wa nyakati za Nuhu kuliko kizazi hiki. Maana dhambi za kizazi hiki imepanda mpaka mbele ya kiti cha enzi. Mungu akashuka kulikusanya kanisa, nanyi mtaona ishara na miujiza, ndipo mtasadiki maneno yangu, asema Bwana majeshi. Haleluya. Uwezo wa Mungu unakaa ndani ya mioyo iliyokubali. Ndio maana katika maandiko Kutoka utaona Mungu akimuita Musa, akasema Musa, Musa akasema mimi hapa, akaanza kumpa masharti. Kwa hiyo dhambi inaita, utakatifu unaita. Haleluya, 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 haleluya. Mosi sai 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 raid glory by glory masi. Dhambi inaita, utakatifu unaita. Ni wewe kukubali. Kwa maana dhambi inaongea. Wewe hujawahi ona kabla kuiba kitu cha mtu, mtu kabla kuiba huwa anasema niibe nisiibe, niibe nisiibe, niibe. Huyo ni nani? Si ni dhambi? Dhambi inavutia. Dhambi imepambwa nje kama ua la kondeni, lakini ndani yake ni mauti, ndani yake ni mchongoma, ndani yake ni uharibifu, ndani yake ni laana, ndani yake ni uovu. Haleluya. Watu wanasema nililaaniwa na mzazi. Oh, mara nililaaniwa na damu ya ukoo. Damu ya ukoo inanifuata, nimeibiwa nyota. Hapana. Mwanadamu ana nyota. Mwanadamu ana mambo mawili tu. Na haya mambo mawili yana madhara ama yana neema kwake. Jambo la kwanza, mwanadamu akiisikiliza sauti ya Bwana Mungu wake kwa makini na kuitii, ana baraka nyingi sana upande wake, ana mali nyingi sana upande wake. Lakini mwanadamu asipoisikia sauti ya Bwana Mungu wake na kuitii, ana laana nyingi mno, ana laana sana. Na laana sio kwamba Mungu atasema kutoka mbinguni umelaaniwa. Hapana, so long as Biblia ingali duniani umelaaniwa. Maandiko yanasema utakapokosa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii, ndipo laana hizi zitakujilia. Utalaaniwa mashambani, utalaaniwa mjini. Ina maana ukue kwenye kijiji unalima sana auvuni, yani vitu vyako vimelaaniwa. Yani unarudi kwenye hali ya Adamu. Adamu alipotenda dhambi alilaaniwa. Kwa hiyo kila uzao wa Adamu atendaye dhambi atalaaniwa. Lakini uzao wa Adamu atakayemfuata mwana wa Adamu atapata baraka za ajabu, atapata neema. Mfate Mungu kufa kupona. Nikifa nafa kwa Bwana, nikiishi naishi kwa Bwana. Tulitoka kwake, tu mali ya Bwana. Ribo sikalamaindresa rei lai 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 sia. Haleluya! Imani ni uweza wa Mungu ulio ndani ya mtu, na huo uweza huwa unaleta hata ujasiri kabisa. Unajua kwamba kwa nilikotoka tu kwenye dhambi zile zilizoning'ata na kunitesa, Mungu ana uwezo wa kuniongoza nifike. Kumbuka mahali Mungu wa mbinguni amekutoa. Rebo si kalamai, na utakuja kusadiki maneno yangu. Amini nawaambieni, siku za mwisho zimefika. Wote wenye kiu na njaa ya neno nitawashibisha, nami nitaondoka nao kurudi nyumbani kwangu katika ufalme wangu wa Sayuni. Lakini yeyote mwenye dhambi, awe kanisani awe nje ya kanisa, lazima mauti ya umilele.
Wakati Biblia inakuambia mshahara wa dhambi ni mauti, haisemi mauti ya kwamba utazikwa hapa duniani. Hapa duniani, yani hiyo ni lazima. Ndio maana Stefano alikufa. Stefano alikuwa na dhambi. Wakati anajawa na Roho Mtakatifu, macho yake anafumbuka, anaona kiti cha enzi. Hakuwa na dhambi. Mbona alikufa? Na pia alizikwa. Tunamuona Paulo alichinjwa shingo akazikwa. Tunamuona Petro. Hiyo sio mauti. Biblia ikisema mauti sio hiyo mauti. Biblia inasema hao tunawaita wamelala kwenye mavumbi. Wamelala kwenye mavumbi. Ndio maana Biblia inasema wote walalao katika mavumbi ya nchi wamelala kwenye mavumbi. Lakini mauti yapo kwenye Ufunuo. Mauti ya Biblia inasema na bali waongo, wazinzi, watendao machukizo. Hayo maneno yote ukiwa hata na mojawapo wa hilo neno, waongo, wazinzi, watendao machukizo, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Mauti ni Jehanamu. Kwa hiyo Biblia ikisema mshahara wa dhambi ni mauti, inamaanisha mshahara wa dhambi ni Jehanamu ya moto. Haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unaomba muda ungapi, mshahara wa dhambi ni mauti ya Jehanamu. Bali karama ya Roho Mtakatifu ni uzima wa milele. Yaani uokovu sio mambo mengine. Uokovu sio kwenda kanisani. Uokovu sio kwamba kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Uokovu ni Yesu mwachisha dhambi. Sio Yesu mwabudiwa kanisani haya. Sio Yesu wa wazungu. Sio Yesu mzungu. Yesu si mzungu. Yesu si Mwafrika. Yesu hana rangi. Yesu ana miguu ya dhahabu. Yesu ana macho. Yesu ana nywele ya dhahabu. Yesu ana miguu iliyosuguliwa kama shaba. Yesu ana macho kama miale ya moto. Yesu ana upanga unaotoka kinywani mwake. Yesu si mzungu. Yesu si Mwafrika. Yesu hayumo makanisani mwenu, maana ninyi mnaishi dhambi. Unaona mtu ambaye anakaa hivyo, nywele za dhahabu, miguu ya shaba. Yohana anasema alishindwa kumstahimili akaanguka kifudifudi akilia. Alafu Yohana alikuwa mtakatifu, haishi dhambi. Wewe unaishi dhambi, unasema umemuona Yesu. Which kind of Jesus is that? He must be out of his mind. Huyo ni Yesu mwingine tu. Ni Yesu mzungu wa theology. Huyo ni Yesu mzungu. Yesu wa mbinguni hana rangi. Yesu wa mbinguni sio mwili, haonekani. Ndio maana Yesu ndio huyo hapa. Yesu haonekani. Yesu si Mwafrika, si mzungu. Mili ambayo aliishi ndani ndio Miafrika na mizungu. Yaani anaishi kwa Mwafrika, aliishi kwa mzungu. Lakini Yeshua hana, na jina ni Yeshua, si Yesu. I say it openly in the mighty name of Yeshua. Na mimi naabudu, mimi nakaa katika Yeshua. It is true. Yes, yes, I say it. Yes. Sio kwamba nabahatisha ninachokisema. Tunasema, ho, sisi tunampenda Yesu, tunampenda Yesu, tunampenda, tumemwabudu. Ndiyo, najua, najua. Na hata na uhakika Yesu akishuka hapa kati ya mimi na wewe atasema wewe ni mwenye dhambi. Huyu ndio huyu ndio mwabudu katika roho na kweli. Ni kupayuka tu kwa sababu oh Yesu, oh Yesu. You don't know Jesus. Jesus is a Holy Spirit. Wewe maisha ya Biblia unayaweza wakati hata umeshindwa dhambi za mwilini, wakati una mapambo unakubali ribo si kalamaindresai. I say no to sin. Hata hawa anafunga na kesha, hawa anainua viwete, dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi. Hesiriasi Mesia hori. Haleluya. Maana akili ya mtu lazima iokolewe mbali na dhambi za akilini. Lazima uokolewe mbali na utendaji wa dunia. Maandiko anamuita mpinga Kristo mtu wa kuasi, mtu wa uharibifu, yani mtu wa jehanamu. Mtu wa uharibifu ni mtu uharibifu ni wa milele ule jehanamu. Mtu wa kuasi ni mtu ambaye ni mtenda dhambi. Alafu wanasema roho ya kuasi inatenda kazi hata sasa. Yaani roho ya mpinga Kristo ilianza kutenda kazi tangu nyakati za Paulo angali duniani. Hizi makanisa kanisa zenu hizi zenu hizi zenu hivi zinampinga Mungu. Ndio maana dhambi inavutiwa.
na mpinga Kristo aliye katikati yenu. Siku moja mwanadamu akaona maono. Aliona mwanadamu amesimama kwenye madhabahu anahubiri. Alikuwa anahubiri mafanikio, mwingine alikuwa anahubiri nini? Mwingine alikuwa anahubiri utakatifu. Kwanza alikuwa anahubiri mafanikio. Huyu wa kwanza akahubiri kwa ujasiri na kueleza kanisa kubwa na kueleza mahali ambako ametoka. Watu wanaanza kulia machozi na kutazama nyuma ya huyo mtu kulikuwa na mtu mfano wa mwanadamu, lakini kichwani mwake, huku kichwani kuna vichwa vya nyoka saba. Kumbuka Ufunuo inasema nini? Ufunuo na pia Danieli inasema, nalimuona yule mnyama mwenye vichwa saba na pembe 10. Kwa hiyo kanisani nyuma huyu mhubiri kuna huyo mfano wa mwanadamu. Inamaanisha mpinga Kristo atakuwa mtawala wa serikali hivi. Na mpinga Kristo ni mtawala wa dunia ambaye amefika 2037. Alafu huyo mpinga Kristo anatumia serikali za duniani kutawala. Yaani ndio maana Ufunuo kuna vitu mbili. Kama unanipinganisha, nataka unieleze kitabu cha Ufunuo kinaposema mnyama na sanamu ya mnyama. Those were two things. Sanamu ni nini? Sanamu ni nini? Is an image. Image ni nini? Image ni utendakazi wake, utendakazi wa mnyama. Yaani anatenda amri za mnyama, kila kitu cha mnyama, lakini kuna mnyama mwenyewe. Alafu vichwa saba ndio Umoja wa Mataifa, zile United Nations Security 7 ndio vichwa saba. Nikamwona amesimama nyuma ya kanisa. Lakini cha ajabu, yule pepo, wakati huyu mhubiri alianza kuomba akiwagusa watu, huyo pepo alitapika moto kwa vile vichwa saba. Vikatoa moto vichwa vya nyoka. Nikaona moto huo ukafunika kanisa. Maajabu, watu walianza kunena kwa lugha. Wakaanza kunena kwa milugha milugha hivi, wanalia machozi, wanadhani ni Roho Mtakatifu, kumbe ni mapepo. Sio kila anenaye kwa lugha imetoka kwa Mungu. Kuna vilugha vya jehanamu. Tofauti ya lugha ya jehanamu na ya Mungu, ya Mungu ni ya utakatifu. Jehanamu utaona bado unaishi dhambi, uovu wa dunia, lakini unasema unanena kwa lugha. Jehanamu. Haleluya. Na pia inalingana na mahubiri unayohubiriwa. Mhubiri akihubiri utakatifu unaotoka moyoni mwake kabisa, utaona hakika ya kwamba lugha yako ni ya kweli. Lakini mhubiri anahubiri mafanikio, anachanganya changanya anointing oil, mafuta ya upako, maji na vitu gani vya kijinga kijinga, anatamka baraka kwa wenye dhambi, hivyo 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 hivyo. Ati Mungu. Hiyo ni lugha ya mashetani. Maana kilichomjaa kimemtoka na kikawaingia. Haleluya, siasa iko masi. Kwa hiyo inafaa dhambi ikikuita uikatae. Maana sikiliza hapa. Kutoka 3 mstari wa 4. Maandiko yanasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Musa, mimi hapa. Mungu anawaita mnakataa. Utasema sijawahi sikia Mungu akiniita. Ukiona tu Mungu akikwambia acha dhambi, dhambi ni mauti, amekuita. Utakaposikiliza tu neno moja la Mungu, neno moja la Mungu, atafuatisha mengine mengi mno. Ataanza kukufundisha jinsi ya kuwa mtakatifu, anakufundisha kutumia mwanadamu. Maana sikiliza hapa, Mungu hajawahi msongea mwenye dhambi.
Mungu hajawahi mbariki mwenye dhambi. Mungu hajawahi mpa amani mwenye dhambi. Hakuna. Maana anasema hapa akasema mimi hapa, akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Vua viatu vyako. Nilikuambia mguu katika roho inamaanisha ni fumbo linalomaanisha Injili. Ndio maana makerubi wanafunika miguu yao, maana wao hawajawahi kutana na injili aina yoyote. Malaika ndio washawahi kutana na injili hii yetu hii, washawahi kutana na hii injili, lakini makerubi hawajawahi kutana. Ndio maana wanafunika. Isaya 6 utaona wamefunika mbawa mbili mbili, wamefunika mbawa mbili, wamefunika miguu yao, maana miguu yao haijawahi funuliwa. Haleluya! Yaani injili yao inakaa ndani yao, na pia wewe uokovu wako unakaa ndani yako. Uokovu wako unatenda kazi kwa niaba yako. Hapa hatutamki, hapa ni maisha. Mungu ni maisha. Unasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako. Na kiatu ni ulinzi wa injili. Kwa hiyo kama unataka Mungu akuokoe vizuri, toa injili zote ulizozisikia ndani ya akili yako. Kama tu hazijakusaidia, na najua ukweli hakika hazijakusaidia, toa zote. Mungu anataka watu mashujaa, mtu ambaye hata uokoke miaka 20, nikiwa nimeokoka vibaya, nitaanza upya, nitaanza upya. Vua kwanza ndo unikaribie. Kwa hiyo hiyo hali ya kuvua viatu ndio watu hawapati, ndio maana Mungu hakuji kwenye maisha ya watu. Ni kwa sababu hapo pa kuvua viatu hakuna. Hakuna mtu wa kukuambia vua viatu, na unamuuliza nitavua aje? Anakueleza fungua kamba, haya toa mguu mmoja, haya vuruta, inatoka. Ndio hivyo. Wahubiri wengi atakwambia vua viatu. Sasa unabaki umechanganyikiwa, nitavua aje? Hajakwambia fungua kamba. Ndio maana injili hizo ni mafumbo. Haleluya. Lakini kuvua viatu ni kurarua moyo wako, ni kurarua mavazi yoyote yaliyoushika moyo wako, ni kurarua moyo wako, yani kujiona si kitu, kujiona si kitu kabisa, kujiona mwanadamu wa kawaida, kujiona mtu wa kawaida, kujiona mwana wa Adamu tu, kujiona mwenye dhambi kuliko wengine, kujiona si stahili. Maana Mungu atakutupa jehanamu. Mungu amewahakikishia watakatifu ufalme wa mbinguni, akawahakikishia wenye dhambi jehanamu ya moto, kama vile tu alivyowahakikishia wana wa Israeli nchi ya ahadi, akawahakikishia Misri kuangamia kwenye ile bahari ya Shamu. Ndivyo Mungu alivyo. Unaweza kuwa umemtafuta Mungu tangu zamani, unasema nimechoka. Ulimwengu unapokata tamaa ndo Mungu anatokeza. Israeli hawakutaka kumsikiliza Musa. Maandiko anasema kwa sababu ya maumivu yaliyojaa ndani ya mioyo yao hawakutaka kumsikiliza Musa, lakini walimtafuta Mungu kwa vilio na machozi. Hibasi kalabaidehati. Haleluya. Kuvua viatu ni kuachana na dunia, ni kuachana na kitu chochote cha dunia, ni kuachana na maeneo ya dunia. Kama unafanya kazi ofisini, usikubali rushwa hata siku moja. Don't involve in corruption. Usifanye machukizo yoyote. Kuwa ni wewe tu, Mungu atakubariki. Mungu ana baraka nyingi sana kuliko wizi. Mungu ana baraka nyingi sana kuliko Illuminati. Lakini kuwa tu kwa Mungu. Usimwombe Mungu mali wala pesa. Usimwombe Mungu mchumba. Omba Mungu kuingia mbinguni. Haleluya. Omba Mungu uingie katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Huwezi enda kuapply kazi ukasema natafuta interview. Unasema natafuta kazi.
You are focused on job. Utaona interview zikikuja, go to HR. Oh, unaenda kwa HR na kuregister, unafanya interview hivyo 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 hivyo. Naona mtu mwingine ni HR, mtu atakuja kwenye kuomba kazi anasema nitakupa shilingi 50,000, nihakikishie tu nipate kazi. Lazima umwambie kama unastahili kazi utaipata, kama haustahili hutaipata. Mambo na rushwa no. Rushwa ni dhambi. Dhambi ni nyingi, ukijua tu ya kwamba hauombi kila siku. Ya kwanza, hausomi neno la Mungu kila siku. Ya pili, haumsifu Mungu siku inaisha hata haujaimba hata kawimbo kamoja tu, hata kwenye moyo wimbo hujakuja hata mmoja tu kamsifu Mungu katika ibada. Hujaokoka. Wewe ni mali ya jehanamu. Mhubiri wako anakudanganya. Ukweli ndio huu. Kuzimu. Mungu amewahakikishia watakatifu wake mahali pema kama siku za Nuhu. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina, waambie wanadamu mjenge safina. Wanadamu walimkejeli sana Mungu. Walimkejeli sana. Nuhu ni mfano wa Kristo. Kristo akakuja, akazaliwa kwa mwanamke Bikira Mariamu. Akakejeliwa sana. Yaani Biblia imefutwa futwa, Israeli waliona aibu kwa yale ambayo walimtendea Yesu Kristo. Waliona aibu. Waliona aibu, ndio maana walifuta mambo kwa Biblia. Lakini cha uzuri kwamba yale walioacha yanaokoa. Niliona watu wengine wanatafuta Biblia, sijui Deuteronomy, sijui ni, we don't care. Kile ambacho Mungu amekuambia kifate. Utahukumiwa kama moyo wako uonavyo. Sasa hivi unaficha dhambi. Sasa hivi unaficha uovu. Lakini Mungu anaangalia ndani ya moyo wako. Yeye ndiye alikufinyanga, ndiye anajua moyo wako umekaa wapi. Yeye ni Mungu achunguzae moyo wa mtu na kutoka na kila vitu vilivyomo vyote anavijua. Utaficha paka lini wanadamu ya kwamba umeokoka na unatenda dhambi? Utaficha dhambi zako paka lini? Umeficha dhambi, umeficha uovu, umeficha dhambi moyoni mwako, akili yako imejaa dhambi. Kubali leo dhambi zako zisamehewe. Mwambie Mungu ukweli. Mungu sio wa kupayuka. Mungu hana rumors. God does not work with rumors. Mungu ni mtu mkweli sana. Sema ukweli tu. Bwana Yeshua, unajua ukweli, mimi ni mwenye dhambi. Njoni, njoni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha. Sitazikumbuka, bali nitawapeni haki yenu. Usiposemezana na Mungu, wewe ni mwenye dhambi. Achana na mhubiri. Ati umesemezana na mhubiri, ati ukitenda dhambi nenda kwa kuhani ukafanye nini? No, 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 no. I say no. Ati hiyo ni kukuaminisha tu uongo. Ni kama nani? Ni kama au watu wanaitwaje hawa? Motivational speaker anakuaminisha uongo. Oh, you will succeed, lakini usipofanya bidii huwezi. Yaani ni uongo, anakulisha upepo, ndio manabii wa uongo. Hakuna kitu, mimi namjua Mungu. Mungu akai ndani ya mioyo ya wenye dhambi. Mungu akai ndani ya kanisa. Kanisa ni mpinga Kristo. Na mtakuja kushuhudia hili neno. Kanisa ndo mpinga Kristo. Hiri mosai liasia sai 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 sai. Haleluya. Kwa hiyo dhambi na utakatifu vinaita na vina ahadi. Mshahara wa dhambi ni mauti ya jehanamu. Mshahara wa utakatifu ni uzima wa milele. Wana na kushinda dhambi, mtu atasema nitaishindaje dhambi? Dhambi utaishinda kwa kumsikiliza sana Mungu. Wana wa Israeli walikuwa na nguvu nyingi sana pale jangwani, mpaka Waamori, Wanaseba, wawapi, mataifa ambayo walikutana nayo walitisha mno.
Waliwatisha na waliwashinda, walionekana wana nguvu nyingi kwa sababu ya kumsikiliza Bwana Mungu kila wakati. Ndio maana Musa alisimama kila mbele yao na sheria za Torati zile. Alisimama mbele yao na zile Torati. Kumsikiliza Mungu: usiue, usimuonee jirani yako wivu, usisongeshe mpaka wa ndugu yako. Bwana asema hivi, utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa uaminifu. Anasomewa Kumbukumbu la Torati na sheria za Musa. Enenda katika haki na utakatifu, usimnyanyase ndugu yako, atakayeabudu sanamu anapaswa kuuawa. Hizo kumsikiliza sikiliza ndo nguvu hiyo, ndo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haingiwi, Roho Mtakatifu hamuingii mtu, anamjaa. Kujaa ni tofauti na kuingia. Anayeingia huyu ndo pepo, mtu anakuambukiza vitu vya ajabu ajabu. Mungu ni mtu binafsi. Individual God is more powerful God. When you want to meet the powerful God, individual one. Ukitaka uishi kwenye uokovu kwa uaminifu mkubwa, hata umzidi Stefano, nenda peke yako. Kanisani tunakutana tu kutiana moyo, nenda peke yako. Ukitaka tu kujazwa na Roho Mtakatifu wa nguvu nyingi na wa kweli, mtafute peke yako, na kisha umsikilize kwa umakini na ukubaliane na yeye. Kuna jambo ambalo huwa linasumbua sana wakati umeokoka, kusikiliza wanadamu na Mungu. Mungu huwa anasema tofauti na makanisa. Hiyo kitu iko sana. Ndio maana mtu aliyeokoka ukweli utasikia akikwambia Mungu amenikataza kwenda kanisani. It is true. Unadhania huyu ni pastor, oh, mimi ni mtumishi wa Mungu Yusufu. Nimetoka kule Mbeya mjini, nimekuja hapa Dar es Salaam ili kueleza ujumbe wa Bwana. Nimetoka pale Nakuru, niko sasa Nairobi, nimetumwa na Bwana kwenye kijiji hiki. Hajatumwa, ametumwa na tumbo, ametumwa na njaa, ametumwa na uovu. Ndio maana unasikia Mungu anakuambia hivi, dunia inasema hivi. Anakuambia hivi, dunia inasema. Usizunguke zunguke ukiuliza watu wanasema nini. Panda juu juu, muulize Mungu anasema nini. Hakuna mhubiri aliye na mbingu yake. Mungu ndiye ako na mbingu peke yake. Rebo sidresai mandre sandre sika kari babasika. Muda wangu unaisha isha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nitawashauri, nitafanyaje nimpate Mungu? Nitaanza kusoma Biblia. Nitaanza kuomba. Nitaelewaje Mungu anaongea na mimi? Ama nitaelewaje Mungu ameanza kuja ndani ya maisha yangu? Nitaona maisha yangu yakibadilika. Nilikuwa na dhambi 10, nitaona 4 hazipo. Alafu ya 5 inadidimia, ya 4 pia inadidimia. Yes. Na nitajuaje anasema nami? Usiku Mungu akinipa ndoto ya kunirekebisha, nitaamka niombe, niseme asante Bwana, nimeyashika yote uliyoyasema na nitayafata. Niwezeshe kuyafata. Jambo jingine, Mungu anasema na watu kutumia Biblia, hata ndoto si shetani anaweza kuotesha kwa sababu bado upo kwenye level za katikati tu. Mungu anataka roho. Kwa hiyo Mungu anataka roho na mimi nipo kwenye mwili wa damu na nyama. Now what is going to happen? Lazima niue mwili na tamaa zake. Maandiko yamesema kuwa mwili na tamaa zake hao kiaje sasa? Kuwa mwili na tamaa zake ni kila matendo yanayofurahisha mwili sitayafanya, bali na inakuwa matendo mengine yanauzidi nguvu zako. Nitaomba sana, nitaomba, nitakuwa na nidhamu ya kuomba na nitakuwa na nidhamu ya kusoma Biblia. Na ninaposoma Biblia nitaomba kuhusu nilichokisoma ili kitimie kwenye mwili wangu. Nitakubaliana nacho.
Kama vile walivyomuita Musa. Musa akasema mimi hapa, nami nitasema mimi hapa. Mimi hapa ni nini? Kubaliana, lazima kiri kwamba wewe ni mwenye dhambi wa ajabu, hata hujui chochote kwa Biblia. Unatafuta Mungu akufundishe, sio kutafuta ujue. Achana na kutafuta ujue. Kutafuta ujue uende kupingana, uende kwenye vijiweni. Kwanza mtu akae vijiweni anatenda dhambi. Jambo jingine ni gani? Nitawacha marafiki wa zamani, na ama nikikutana nao itakuwa kama ni biashara, tunaongea tu biashara, halafu nitatumia muda mwingi sana kumtafakari Mungu. Nitatafakari sana Mungu na ufalme wa mbinguni. Kuna nguvu katika kuwaza, maana mawazo ndo matendo. Ndio maana hata ukiwaza usherati umekuwa msherati, na ukiwaza utakatifu umekuwa mtakatifu. Ukiwaza kuhusu ufalme wa mbinguni umekuwa basi. Unawaza kuhusu Mungu, Mungu yupoje, uzuri wa Mungu, basi Mungu anazidi kuwa mzuri. Jambo jingine ambalo nitafanya, Biblia hii nitaisoma namna gani? Nitaanza kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho? Hapana. Vitabu ambavyo mwana wa Adamu anavifundisha nitaviandika chini, nitavirudia mpaka nivielewe vizuri. Usikue kama Google. Google ndio anakula haraka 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 haraka, hata hajashiba, inafika muda kidogo yupo njaa. Uwe vizuri mwenyewe. Yaani namaanisha unaweza ukarudia vitabu vizuri mpaka vikuingie. Mpaka vikuingie. Na kitu kingine ambacho kitanifanya niwe na Mungu, nataka Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, sio Mungu wa makanisa, Mungu aliyetuumba wanadamu. Nitakuwa mwanafunzi mzuri wa Mungu. Nitakuwa mwanafunzi mzuri. Nitakuwa na moyo wa kutaka kujifunza kila wakati, na moyo wa kunyenyekea wakati wa kujifunza. Alafu kila jambo ambalo nimelijua liko kwenye Biblia, nitang'ang'ana nilitende, nitalifikiria jinsi ya kutenda. Jambo jingine, nitakuwa mwaminifu mpaka kufa. Maana tumepewa ahadi ya kwamba yeye atakuwa mwaminifu mpaka kufa, nitampa uzima wa milele. Nitamwamini Mungu, nitayaamini yote. Nitamwamini Mungu kabisa tu, na nitamheshimu kwa kila kitu. Alafu utaona mambo yakienda vizuri. Ila sitakata tamaa. Simuombi Mungu ili ninene kwa lugha. Hiyo ndo akili ya mtu aliyokoka. Simuombi Mungu ili ninene kwa lugha ama nijazwe na Roho Mtakatifu. Wala sitawahi omba hata siku moja kujazwa na Roho Mtakatifu. Namuomba kuingia mbinguni. Mungu anajua kabla uingie mbinguni utafurikwa. Hiyo ndo maombi. Naomba tu Mungu, siombi gari, siombi nini. Nataka kuingia mbinguni. Nataka niuone uso wako mwana wa Adamu. Nataka utakaporudi katika utukufu wako uwe pamoja nami. Nataka utakaporudi katika enzi yako uwe pamoja nami. Nataka niishi Sayuni pamoja nawe. Niwezeshe niishi maisha yako. Natamani kutenda sana. Niwezeshe kutenda sana. Niwezeshe. Sio kwamba nishindie, niwezeshe kutenda sana. Katika vita vikali, nitie nguvu kama Daudi. Nipigane nishinde. Katika majaribu, nipe uvumilivu kama Ayubu. Nivumilie yapite, ni ya kitambo kidogo. Kwa imani hiyo, Mungu wa mbinguni atakuwezesha. Mungu ni akili. Mungu ni akili. Akili ya mbinguni, sio akili ya shuleni, sio akili ya duniani. Mungu ni akili ya ufalme wa mbinguni. Mungu ni kuwaza kama malaika wanavyowaza. Malaika anamwangalia shetani anakuja kumsumbua. Malaika anasema, na Bwana akukemee. Na Bwana akukemee. Akachukua mwili wa Musa akaenda nao. Liba liasalia badiria sidresai, lebri dresai. Asanteni sana na mpate kubarikiwa. Wema wangu uwe juu yenu. Mimi ndimi mwana wa Adamu, Kristo wa mataifa, Bwana Yeshua, Bwana wa kanisa na Bwana wenu. Maana mimi ni Bwana wa mataifa yote. Maana mimi ni mfalme wa mataifa yote. Yule wa Israeli ambaye dunia inamuita Yesu Kristo, lakini jina lake ni Yeshua.
Yeshua yule ni kuhani mkuu aliyetoka katikati ya uzao wa makuhani, mfano wa Melkisedeki. Mimi ni mfalme wa dunia nzima. Mimi ni pembe ya pili ya kitabu cha Danieli. Atakaye sadiki ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa hukumu ile ijayo mbele yenu. Haleluya, shalom.